Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kupia nafasi zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na TEAM ZARI pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. TEAM ZARI bana wameweza kuchukizwa kwelikweli na kitendo ambacho siku ya jana Hamisa kutangazwa kuwa ni ambasada wa utalii katika Saadani National Park. Sasa kiukweli wao wameumia kwelikweli. Tunakumbuka mwaka juzi Zari the Boss Lady ambapo aliweza kupata nafasi hii kutangazwa kuwa yeye atakuwa ni tourism ambassador Tanzania, atakuwa ni ambassador wa utalii wa Tanzania. Watu wakaja juu wakaanza kuzungumza, kina Mange Kimambi wakasema kwamba jamani, kuna wanawake wangapi mastaa wakubwa Tanzania, Watanzania wenzetu mnashindwa kuwapa hizo michongo, mnampatia mtu ambaye si Mtanzania. Zari the Boss Lady tunakumbuka aliweza kuitwa mpaka bungeni, akaenda akatangazwa na baadaye akarudi. Lakini Watanzania wakamsakama kweli kweli, na hatukuwahi kuona Zari the Boss Lady akitangaza akiposti sehemu yoyote kwamba yeye au akiwaambia kama jamani, nendeni Serengeti mkaangalie wanyama, au nendeni Kilimanjaro Mountain mkaangalie vitu tofauti mkajifunze fahari ya Tanzania, mambo ni mazuri. Naona aliamua kucancel kwa sababu ya Watanzania kumwataki kweli kweli, dada wa watu ikabidi apige chini huo ubalozi wa utalii Tanzania. Na baadaye tukuja kumuona kule Uganda kwao pia wakimtumia kwenye shughuli za utalii, vitu kama hivyo. Lakini Tanzania sikuwahi kuona kama akitangaza mwanadada huyu Zari the Boss Lady. Sasa baada ya siku ya jana Hamisa kutangazwa kuwa ni miongoni mwa mabalozi wa utalii katika National Park ya Saadani, TEAM ZARI amekuja kuposti hapa taarifa ambayo inasema kwamba nasikia ile ng'ombe nayo imehakikisha imepewa ubalozi sijui wa utalii. E Mungu nipe uhai mie nije nione mwisho wa huyu mnuka sehemu za siri. Huyu kaburi lake liandikwe Zari. Ka dada, hebu move on. Hebu move on kabisa, mwache Zari the Boss Lady. Kwa hiyo wao TEAM ZARI wanamwambia kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye inaonekana haja move on. Kila kitu ambacho anakifanya Zari pia na yeye analazimisha akifanye. Lakini pia unaweza kukuta pia si Hamisa ndo kapambana, ila kwa sababu yeye pia ameshajitengeneza, ameshakuwa na jina kubwa na followers wengi, wameamua kumpatia ubalozi, lakini sio kwamba yeye ndo kapambana kupata ule ubalozi. TEAM ZARI wanaamini kwamba Hamisa kahangaika, kateseka, kapambana kuweza kupata huo mchongo. Wasikwamba walikosea kipindi kile walimpa wa kodi wakati yeye alitaka wa utalii kama Zari. Sema sasa hivi ndio kapata alikokutaka. Sasa next ni mtasikia kahamia Pretoria. Mambo ni mengi kweli kweli. Wasikwamba na azae mtoto mwingine amuite Pinto basi, maana kila kitu anaiga mno, kila kitu anamwiga Zari the Boss Lady. Wasema Pretoria mnuka hawezi, maisha ya Pretoria iko na wenyewe kama Boss Lady. Pugi hana lolote kwa mia Pretoria, hawezi, hana mia, hana pesa ya kurudi huku Pretoria. Wasema basi hujawahi kukutana na mtu aliye na obsession ya level ya juu sana. Wanatumia kila mbinu kuhakikisha ipo siku unapotea kabisa kwenye ramani ya dunia, halafu wanaishi maisha yale uliokuwa unaishi wewe. Wale wanaweza hata kukuua kufanikisha lengo lao. Kwa hiyo kina Hamisa Mobetto wapo kwa ajili ya kumshusha Zari the Boss Lady, kwamba wako tayari kumuua Zari the Boss Lady ili tu waweze kuishi maisha ya Zari the Boss Lady. Anasema kwamba jamani, hawa watu ni wabaya mno. Wasema kabisa, yani nakubali kabisa unachokisema ni cha ukweli. Wanasema kwamba watasubiri sana, eti wanamuita twiga. Twiga gani kwanza, mpumbavu kama huyo? Wanasema kwamba we, hii hali hii mimi sielewi kwa kweli. Huyu mwanamke ataiga mpaka atakufa. Yaani yeye kila kitu ni kumwiga Zari the Boss Lady. Wasema ila nawe unalipaga kiki sana ila mwanamke, ungeachana nalo tu. Wasema she deserve that. Anastahili kweli, anastahili huu ambassador. And anasema kwamba as her neck is the same as that giraffe. Lakini hapa inaonekana yeye anamsifia, sio kumpondea tu, anamsifia pia, anamsifia.
Wasi kwamba umeona shogako walipambania kumtoa Zari, ubarozi kapewa yeye na kafurahi na kisura chake kama Piriton. Ananikelaga sana. Yaani Zari waliona anafaidi kweli, wakabidi wafanye kampeni za kumtoa. Sasa hivi wamefanikiwa kumtoa, sasa kilichobaki ni wao kujiona ni bora zaidi. Haya bana, Mungu ni wetu sote. Zari lakini hawezi kukushusha kwa lolote. Acha wapambane, lakini ukweli ni kwamba wewe ni moja ya watu ambao ni bora kwangu kwa kutokea. Hata kama watakuchukia, hata kama watatengeneza stori ya kipumbafu za kiongo, ila wewe ni bora zaidi. Wasa kwamba anasemaje? Hamisa huu mwaka kila kitu ambacho anakifanya anapita kwenye nyayo ya Zari, lakini hataweza kufanana na Zari 100%. Lakini pia unajua mimi nafurahia kwelikweli kama Zari kuna mtu ambaye kama kweli ambavyo unasema kwamba Hamisa Mobetto anamwiga Zari the Boss Lady. Zari inabidi ajivunie kwamba kuna mtu ambaye kiukweli kila kitu ambacho anakifanya mimi basi na yeye anapambana kukifanya. Manake ni mtu ambaye anamuinspire kwa vitu vingi. Kwa hiyo kila kitu ambacho anakifanya Zari, Hamisa pia anaiga. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba Zari kuna watu ambao wanamfuatilia, wako nyuma yake, wanamuona ni mfano wa kuigwa, wanamuona ni bora kuliko chochote. Kwa hiyo kwa Zari mimi ningeona tu angekuwa anajivunia, anafurahia kwelikweli kwamba yes, tunapendwa na tunapendeka kwelikweli kama kuna watu kama kina Hamisa wanatuiga mtindo wa maisha yetu ambao tunaishi. Ni jambo zuri sana kiukweli, ni jambo la kumshukuru Mungu na jambo la kujivunia kwa Zari the Boss Lady. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za TEAM ZARI baada ya kuona Hamisa Mobetto bana kapata mchongo huo, na wakasema kwamba jamani, mbona ghafla sana huyu mwanamke anakuja kwa kasi kweli kweli. Wakasema kwamba anamwiga mwanadada Zari the Boss Lady, wanamwiga Zari the Boss Lady kwa sababu ndo kila kitu. Huyu hapa baada ya kusema hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye na Mola akijalia tena.